Jamaa mmoja aliyewekwa busha la kichawi ambalo lilikuwa linamtesa sana, so ikabidi akatafute msaada. Mara ghafla akakutana na mwanamke ambaye ana nguvu za kimungu, ambaye anasali kweli kweli na ina imani thabiti. Alikwambia, jamaa anashangaa, hey, nimepona, nimepona, aisee, mambo Mungu ni ajabu kweli kweli. Mara ghafla akatokea mdada mmoja ambaye ni mshirikina, ambaye ndo alimweka hilo busha huyu jamaa. Huyu jamaa anasema, huyu dada namjua, yeye ndo alinifanyia hivi jamani, dada ana roho mbaya. Kumbe mdada ni mchawi ambaye anasema, bwana huyu mimi ndo nimemweka hilo busha. Sasa jamaa anaelezea, huyu bwana dada ameniforce kwa namna moja ama nyingine, yani da siamini kwa kweli, yani na dada ana roho mbaya sana, ndo kaniwekea nimekuwa katika hali hii. Sasa dada anaanza kumlaumu huyu ambaye anaomba, anayesali sana, anasema kwa nini umeniingia katika kazi yangu? Dada anasema sio vizuri kumfanyia mtu kitu kama hicho, huyu ni binadamu, mbona unakuwa na roho ya kikatili namna hiyo? Akasema hiyo sio kazi yako, mimi nimefanya hivi na maana yangu, kuna issue nataka nifanye, so naona kama unaniingilia katika anga zangu tena unikome. Dada anasema hamna, kuwa huru jamani, maisha haya ni simple sana, hatakiwi kuishi kwa ubaya namna hii. Jamaa anasema hamna jamaa, dadangu nisamee. Mshikaji mwingine anajuta, maana anajua alimtongoza mwanamke, lakini pia kuja kumtongoza kama mwanamke huyu ana nguvu za kichawi, yani ni mshirikina, yani mwenye nguvu za giza. So ndio maana alimfanyia hivyo baada ya kukataa ombi lake. Demu huyu, mwanamke mwingine huyu ambaye anayesali, tunaweza tukamwita mchungaji, anaweza kumwambia, bwana sio vizuri, Mwenyezi Mungu apende mambo kama hayo. Lakini huyu mwingine huyu mshirikina, yani hataki kusikia, yeye anachojali tu bwana huyu mtu bwana ateseke ili mambo mengine apate kuendelea. Pia anamwambia bwana huyu mtu mimi amenitongoza mwenyewe na hayo ndio ilikuwa adhabu yake baada ya kukataa masharti yangu. So hiyo ilikuwa ulikuwa muache. Sasa wewe umemsaidia hapo, umekuwa kama umeharibu kabisa kabisa kabisa. Umeniingilia katika anga zangu, kwa kweli nitakuonyesha. Kwa kweli sijapenda ulichokifanya. Sasa dada mwingine anasema mimi nimefanya, siwezi kumwacha mtu anateseka ingali mimi nina uwezo wa kumponesha. Kwa sababu mwana huyu hapa, huyu anatakiwa akawe mume wangu katika ufalme huko wa giza, maana huko nimetafutiwa mwanaume ambaye bado sijampenda, lakini huyu alivyonitongoza, alivyonitokea, nikasema huyu huyu sasa ndio natakiwa nifunge naye ndoa, ndio maana hapa natakiwa nimchukue niende naye huko mbali. Huyu jamaa sasa, jamani nisamee. Hadi rafiki jamaa huyu anamwambia msamaha, jamani msamee marafiki yangu, hakutegemea kabisa kama itakuwepo hivi, mimi kwa mimi sijazamilia. Akasema sasa ndio maana alikataa, ndio maana nikamweka busha. Sasa huyu natakiwa niondoke naye, tuende naye huko katika utawala wangu huko, nguvu za kwenye nguvu za giza. So wewe dada umeingilia kazi ambayo haikuhusu kabisa kabisa. Huyu anasema wewe usiniambie hivyo, mimi hapa nafanya kitu ambacho Mwenyezi Mungu amenidirect, nimepewa kipawa cha kuwasaidia watu, sio lazima niwasaidie, maana huduma yetu sisi ni bure kabisa kabisa kabisa, maana tunafanya hivi kwa ajili ya kusaidia watu, maana sisi watu wa dini sana sana. Au wengine wanaomba msamaha, washaona kabisa mambo hapa yashakuwa magumu kweli kweli, maana tunaona kabisa huyu mdada mwingine ni mchawi, ni mshirikina kweli kweli, yani amevurugwa in short. So anaanza kusema aisee, yani umeniingilia katika anga zangu, sijapenda kweli kweli, yani huyu nataka nimuonyeshe, nataka niondoke naye niende naye huko mbali kabisa kabisa, maana katika ufalme wetu nimechaguliwa mwanaume sijampenda, so huyu nataka niondoke naye, ngoja nimchukue niende naye. Mara ghafla mwanamke akaanza kutaja Yesu Kristo, shida katika jina la Yesu, kampiga na moto wa Bible. Mwanamke ghafla anashangaa moto unawaka, huyu mchawi, vipi tena? Anashangaa mbona mambo yanakuwa magumu, naye karudisha mapigo, lakini bado huyu naye anatumia Biblia yake katika kama ngao ya kumshambulia huyu mchawi. Huyu mchawi baada anachomwa moto kweli kweli na Bible, Bible inamuunguza kweli kweli, naye anajaribu kupambana kweli kweli na nguvu zake, na anaanza kujibu mapigo, lakini nguvu ya Mungu naambiwa haijawahi kushindwa. Anajaribu kurudisha mapigo, lakini by the way Biblia ya huyu imemsaidia, na pia mwanamke huyu anaonekana ni mtu ambaye ana imani sana. Huyu mwanamke ambaye mchawi anazidiwa kweli kweli, maana moto unamwakia kweli kweli. Hapa jamaa pembeni wapo tu wanashangaa, maana wanaona kama hii vile sisi hatuiwezi, hii vita ni ngumu kweli kweli. Ibidi yule mchawi akimbie, chapu ayayuke, chapu aondoke, maana kashaona hapa ninaweza nikafa kabisa moja kwa moja, maana anaonekana huyu mdada ana nguvu ya kimungu kweli kweli. Anaomba, alivyoondoka anaanza kuomba, asante Mungu kwa kuonyesha ukuu wako, hakika wewe ni muweza wa yote, kwa sababu huyu mchawi alituletea mabalaa hapa. Huyu jamaa anaanza kumshukuru kweli kweli, asante sana dadangu, umenisaidia sana, maana sijui ingekuwaje kuwaje, maana nilikuwa napata shida kweli kweli. Akasema usiwaze, vitu kama hivi vipo na sisi tumepewa kipawa kama hichi tukusaidie, lakini pia jaribu ku maintain mazingira, usitongoze tongoze mademu ovyo barabarani, sio kila mtu unayemkuta hivi ukaona kawaida tu, maana wengine wana mambo yao, na pia wanawake bado tuna nguvu sana katika nguvu za giza huko, yani tuna nguvu sana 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 kwenye kushawishi na kutumika. Jamaa anasema da, mimi kwa sijajua kabisa, mimi nilikuwa najua tu kama mtu wa kawaida, sio nikamtongoza, mambo mengine yakapata kuendelea, lakini pia sikuwa na lengo naye baya, lakini nashangaa yeye ndo akanigeuka, mambo yakaanza kuwa tofauti. Hata jamaa anasema ni kweli kabisa, yani da, yani hatujajua kabisa. Kwa hiyo akasema ndio hivyo, ndio muwe makini kweli kweli, sasa hivi dunia imebadilika, imeharibika kweli kweli, kwa hiyo ndio muwe care care care. Alafu pia kitu kingine, msisahau kusali, maana sala ndio ngao njema kabisa kabisa. So muona hapa tupo, mimi nimelindwa na Mungu na Kwa ajili ya sala ndo zimenibeba na Bible hii itakiwa mshike sana Mungu, maana sasa hivi watoto wadogo wameharibikiwa, wanakuwa wanatumikishwa kweli kweli katika nguvu za giza. Kwa hiyo sasa nyinyi natakiwa mjihadhari kweli kweli. Huyu jamaa anabaki kushukuru, anasema da, asante dada yangu, umenisaidia sana sana sana, maana sijui nikulipe nini. Nikasema mimi sina shida na hela yako, nyie nendeni tu, maana hii huduma yangu nafanya ni bure kabisa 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 kabisa, maana hiki kipawa nimepewa na Mwenyezi Mungu, kwa hiyo nyie msiwaze. Alikuwa na Bible yake hapo mkononi kaishika, anaanza kumshukuru Mungu, anasema da, Mwenyezi Mungu sana kwa kunipa kipaji, lakini pia niwasaidia watu, lakini watu wako wengine hawasikii, takiwa wasikie. So issue ikaisha hivyo na mchawi akakimbia mbali, hajarudi tena.